Katika pitapita zetu za mitaani, mwanahabari Victor Ogale aliweza kukumbana na mashabiki wa soka wakijitayarisha basi kwa mchuano wa kombe la dunia, ambapo wengi wao walikuwa wakinunua jezi na hata decoder ili kuweza kutizama michuano hiyo moja kwa moja.
Mchezo wa soka unashabikiwa duniani kote, huku kilele kikiwa dimba la dunia. Huku dunia nzima likisubiri dimba la dunia kung'oa nanga nchini Brazil siku ya Alhamisi. Ziara ya KTN katika maduka yanayouza jezi jijini Nairobi ilishuhudia mashabiki wakinunua jezi za pande wanazoshabikia. Kwa mujibu wa Adams Njoroge, baadhi yao wanapendelea kuchapisha majina au hata nambari za wachezaji wanaowaenzi. Hata hivyo, si wengi wanaoulizia jezi za timu kutoka bara Africa, huku taifa la Brazil likiongozwa kwa uuzaji.
Mostly ladies wanaulizia jezi ya Brazil and Spain.
Jezi nyingine ambayo mashabiki wanapendelea ni ile ya Uhispania, Ureno ikifuata na Ujerumani pamoja na Uholanzi. Sio wauzaji majezi pekee wanaonufaika na dimba la dunia. Wauzaji mitambo ya decoder aidha hawajaachwa nyuma. Katika ofisi za kampuni ya MultiChoice katika eneo la Westlands, foleni zilikuwa ndefu huku wengine wakinunua mitambo ya decoder. Kwa sasa decoder ya GoTV iko na ofa spesheli ambapo decoder yauzwa kwa shilingi 2399 na mnunuzi atapata kutizama dimba hilo bila malipo ya ziada.
After the World Cup, we also pushed the other content quite a lot. But also it's interesting to note that actually this is not the end of sporting activity, because after the World Cup, we are going to have Commonwealth Games.
Mechi ya kwanza itakuwa baina ya Brazil na Croatia. Victor Ogale, KTN Michezo.